Unaingia kanisa gani?
Msepaki.
Sepaki. Uko murokore wa Msepaki.
Ndio mwe wa kuenea.
Kweli? Unajua Yesu?
Ninamjua.
Yesu. Banamuita tena Yesu nani?
Ni Yesu, ni Mungu, kila lugha tu.
Sawa. Sasa Papa Amani, nani mwenye aliuaka Yesu?
Ni Yuda.
Yuda ndiye aliua Yesu.
Kweli.
Mwenye aliuaka Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu tu.
Mwenye alimuuaka?
Mnaniwaka.
Mwenye alimuaka Yesu akakufa ni nani?
Si nimjue.
Wao mjue. Me Yesu unamjua.
Yesu unapaswa kumjua kusudi yeye mwokozi ambaye tuokoa.
Papa Xavier, niambie sasa nani njoo alimuuaka? Jina ya ule mtu.
Mwenye alimuujisaka ni Petero.
Ndiye alimuushisha. Lakini haiko njoo alimuua. Sasa nani njoo alimuua?
Bo wale wenye balibaua ni ba mingi kusudi mimi nikuwa sielewe.
Unajua Yesu?
Anamjua zaidi.
Nani njoo alimuua?
Mwenye alimuua ni Pilato.
Pilato.
Kuma kwa Herodi mpaka muua.
Moise, unaingia mkanisa gani?
Sepaki.
Sepaki. Sasa dimanche ulikuwa kanisa? Au kwa kanisa? Jani?
Kazi.
Kazi zilikuwa za mingi pale. Unajua Yesu?
Ndiyo.
Nani aliua Yesu?
Mwalimu yako.
Mwenye alimuua.
Ni Yuda.
Yuda. Unaingia mkanisa gani?
Sepaki.
Uko na bibi na watoto. Sasa ngoja nikuulize, nani aliua Yesu?
Ni wewe ni wakuhani.
Bakuhani. Bale bakuhani.
Makuhani.
Oh, makuhani di. Unajua Yesu?
Mimi namuyua.
Unajua Yesu?
Nina muyua.
Ai, unamjua ai.
Ehe, bila yua Yesu.
Unajua Yesu. Yesu.
Yesu.
Sasa angali mzima.
Iko mzima kwa imani yako.
Watu nasikia sasa Yesu ashakufa. Nani alimuua?
Benye walimuua
Nani aliua Yesu?
Benye zambi.
Ladies and gentlemen, watazamaji wa City Cobra TV, amjambo na karibu tena kwa kipindi chetu kia mupya, kipindi kinachoitwa Cheka na City Cobra. Watazamaji wetu wapendwa, siku ya leo tunaenda tukauliza watu kutokana na dini yao, kutokana na mafundisho ambayo wanapata katika makanisa zao. Tunataka watuambie ni nini ama ni nani ambaye aliyemuua Yesu, na Yesu Kristu mwana wa Daudi, Yesu Kristu banamuita Yesu Kristu mtoto wa Mungu, alikufa kwa sababu gani? Ladies and gentlemen, msitoke mbele ya matv yenu, mtasikia majibu ambayo kwamba wa alikuwa wote tutakuwa wenye kutupatia. Kwenye my microphone ni mimi Alain Idrissa Le Padre. Siku ya leo nitakuwa nikishirikiana na Jabless Strong nyuma ya makamera, kijana mchapakazi ambaye halali kila siku anapeperusha vipindi mbalimbali vya City Cobra TV. Ladies and gentlemen, acha basi tuingie na tuwaulize ni wapi. Na saa hizi tunaenda tukaingia ndani ya zone ya nini? Ndani ya zone ya Bwiriza. Zone ya Bwiriza ni miongoni mwa mazone za hapa Chaka tu. Na zone ya Bwiriza imegawaliwa ndani ya selo mbili. Kuna Bwiriza ambao wanaita Bwiriza Chamagabo na kuna Bwiriza inaitwa Bwiriza Ndolelire. Hapa kwenye niko ndiyo mpaka ambayo kwamba inawegabula Bwiriza na zone ya Bukere. Hii njia ambayo mnaona, hii njia inaenda Chegegwa na kwa masomo ya primary, Bukere Primary School na vile vile masomo ya Fin Church. Na hii njia nyingine ndio inakata ambayo inatubeba Bwiriza Chamagabo na Bwiriza Ndolelire. Na watu wa Bwiriza leo tunataka watuambie ni nani ambaye aliyemuua Yesu Kristu na Yesu Kristu alikufa kwa sababu gani? Tunataka tujue. Ladies and gentlemen, Cheka na City Cobra tunakuambia tena ukuje hivi. Watazamaji wapendwa, jambo papa.
Jambo sana.
Kama jina wanakuita nani?
Tumwabudu Amani.
Tumwabudu Amani. Maana yake wao pendaga kuvita.
Hapana.
Uko mkaaji hapa Bwiriza Ndolelire?
Ndio.
Miaka ngapi hizi?
Miaka hapa Mbwiriza zenye ninaishi hapa Mbwiriza. Ni miaka 3.
Miaka 3. Lakini mchaka yote?
Chaka yote na ni ile tu miaka 3 tu.
Unaingia mkanisa gani?
Msepaki.
Sepaki. Uko murokore wa Msepaki.
Ndio mwe wa kuenea.
Kweli? Na masiki ya Mungu waliwahubiria nini?
Ya Mungu.
Waliwahubiria nini?
Bali tuhubiria tu kuhusu tukamate tu sheria tu za Mungu.
Za Mungu. Unajua Yesu?
Ninamjua.
Yesu. Banamuita tena Yesu nani?
Ni Yesu, ni Mungu, kila lugha tu.
Sawa. Sasa Papa Amani, nani mwenye aliuaka Yesu?
Ni Yuda.
Yuda ndiye aliua Yesu. Yesu alikufa juu ya nini?
Juu ya dhambi zetu.
Juu ya dhambi zetu. Sasa Yesu alikuwa anaishi wapi? Sasa alikuwa kudunia.
Yesu yeye alitoka mbinguni.
Mbinguni. Akashukia
Akaona dhambi zetu. Akaona kama sisi tunaenda kufa bure. Sasa akakuya tukufia ku dhambi zetu. Hivi Yesu alikufaka juu yangu, juu yako.
Sasa Yesu alishitoaka wala walikiamu kamata?
Yeye peke asema muniue juu ya zambi za wanadamu.
Alijitoaka. Ndio.
Ndio Yesu. Sasa Yesu alikuwa Yerusalemu, Betlehemu, Goma, Chaka, Kinshasa, Swede, Amerika.
Yesu alikuwa Yesu, kila mtu mwenye anaamini Yesu iko mroho yake.
Alikuwa wapi? Alikufia wapi? Yesu ndio maana alikufia mu roho yangu. Ndio mko kaburi ya Yesu.
Ndiyo.
Sasa tunataka tujue, sasa tunasikia walifukuzaka Adamu na Eva kudunia. Mu paradiso, walifukuza mu paradiso wakabatupa kudunia. Paradiso inakuwa wapi?
Paradiso ni mbinguni.
Mbinguni. Paradiso inakuwa mbinguni. Na mbinguni ni wapi sasa?
Yulu. Mbinguni huko yulu.
Huku yulu. Mimi na wewe tuko chini, tuko yulu.
Hapa tuko mdunia, tuko mbinguni.
Mbinguni. Watazamaji wapendwa, gisi tuliwaaga na tukawaambia ya kwamba siku ya leo tunajielekeza ndani ya zone ya Bwiriza. Na nikawaambia mbele kama Bwiriza inagawana ndani ya swelo mbili. Kuna Bwiriza Chamagabo na Bwiriza Ndolelire. Na saa hizi kwa muda huu watazamaji wapendwa, niko ndani ya zone ya Bwiriza Ndolelire. Na hapa ni musenta ya Bwiriza Ndolelire. Watazamaji wapendwa, channel yetu ilisema siku ya leo tunataka tuwajulishe na kuwaelimisha na tuelimike sisi sote. Tunataka tujue Bakristo ba mingi banamwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu, na ba mingi banamwamini sa Mungu, kia kushangaza. Lakini ba mingi abajua Yesu alikufa kwa sababu gani? Na ba mingi habajuake kama ni nani ndio aliuwaka Yesu. Ba mingi mtasikia majibu zao zitakuwa majibu mua hivi. Ni kipindi cha Cheka na City Cobra. Ukataka unacheka, ukataka unasikitika. Lakini mtazamaji mpendwa, usio mwenye kuondoa kwenye TV yako. Tulia pale pale. Usiondoke. Tunataka tujue ni nani alimuua Yesu na ni kwa sababu gani Yesu Kristo alikufa. Kwa majina wanakuita nani?
Uwimana Innocent.
Uyu maana Innocent, unaingia kama kanisa gani?
Mkatoliki.
Uko Katoliki. Sasa Papa Innocent, unajua Yesu? Unamwamini sana nani?
Mimi namwamini saa Mungu wangu.
Sa Mungu wako. So unasikia? Sasa nani aliuwaka Yesu?
Yesu alikufa juu ya dhambi zetu.
Juu ya dhambi zetu. Mimi na wewe tulikuwa kile wakati.
Hapana.
Sasa alikufaka yeye kwa dhambi zetu na mimi na wewe tukukuwaka.
Na mimi sijui pale.
Na wewe pale huyu. Jambo papa. Mbote bazibenga nani?
Mie akaona
Babenga ko nani? Lingala uibite Kinyabwisha.
mimi nasema Kinyabwisha.
Ka Kiswahili kadogo naweza sema.
Kasira kazura kadogo ndiko nako.
Papa, unaingia mkanisa gani?
Naingia mkanisa na Katolika.
Katolika. Unajua Yesu?
Yesu namjua.
Yesu unamjua.
Namjua sana.
Yesu, imani shimwe.
Mungu tu.
Imani shimwe.
Imani shimwe cyane.
Haleluya. Kia kwanza. Sasa papa, jina lako tena nani amazina bakuita?
Mie naita Badegea leo hizi.
Baba Degea.
Badegea leo hizi.
Baba Degea Lois. Sasa Yesu alikufa juu ya nini?
Mie
Unaya Yesu alikufa juu ya nini?
Alikufa
Yesu Kristo alikufa juu ya nini?
Alikufa ku matatizo ya mie.
Yako.
Ya.
Nani alimuwaka?
Aha.
Nani alimuwaka?
Pili.
Mwenye aliuwaka Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu tu.
Mwenye alimuwaka?
Mwenye
Mwenye alimuwaka Yesu akakufa ni nani?
Asa nimjue.
Wao mjue. Sawa babangu, Baba Degea, tunashukuru sana. Jambo grangu. Jambo.
Ni sawa man.
Wanakuita nani?
Bananita Saga City.
Acha nikusaidie. Saga City. Uvudewa.
Nzi ndi wano Bwiriza.
Wano Bwiriza. Bwiriza Ndololire Chamagabo.
Ndololire.
Ndololire. Uko na bibi?
Ah, sina.
Unaingia mkanisa gani?
Nze murokore.
Uko murokore. Ona huyu. Lakini Yesu umuyu.
Basi unaweza sema Yesu anatusaidia sisi wote tunamuyu.
Me alikufa juu ya nini?
Juu ya zambi zangu.
Ulikuwaka?
Sikukuwa.
Sauliwa. Cheka na City Cobra, eh? Papa jambo.
Jambo sana.
Baba jina wanakuita nani babangu?
Kitambala Xavier.
Ah, Papa Xavier. Uko ulikuwa unaingia mjini gani?
Mie. Mimi sina dini, niko kama Yesu tu.
Hauna dini?
Dini yote mimi naingia ndani.
Me Yesu unamjua.
Yesu unapaswa kumjua kusudi yeye ndio mwokozi ambaye tuokoa.
Sasa Yesu alikufa juu ya nini?
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Yetu mimi na wewe.
Binadamu mimi na wewe.
Sasa mimi na wewe tulikuwa ile wakati.
Bo ile wakati ufatana Adamu na Eva tulikuwa.
Ai.
Kupitia jinsi Mungu aliumba Adamu akaongeza kalesa Adamu akaumba Eva. Inamaanisha na sisi tulikuwa kusudi tulitoka kwa mbavu yao kwa mwili yao.
Sasa manake mie na wewe tuko na miaka 22 sai. Miaka 2022. Ndio tuko nomi na wewe.
Ndio.
Ah, papa.
Inaweza wezekana.
Inaweza wezekana kusudi na sasa niko naendelea mimi nazala na hapo wote wanatoka kwa ile mbegu tu.
Ile mbegu. Maana yake sasa mimi na wewe tukafanya zambi, tutakufa tukafanya zambi mimi na wewe Yesu ashazi kufi.
Na tutakufa tu na wale wanaendelea. Na sisi naye tutakufa tu.
Maana mimi na wote ndaka mumoto.
Lakini sasa Mungu haikusema tulifanya dhambi, kama sisi tulifanya dhambi na Yesu alikufa kwa ajili yetu, na sisi tena mbo hatutakufa. Tutaendelea tu, na sisi tutakufa tu. Tutafuata, lakini tutafuata kwa njia gani?
Sawa babangu. Papa Xavier, niambie sasa nani njoo alimuuaka? Jina ya ule mtu.
Mwenye alimujisaka ni Petero.
Njoo alimuushisha. Lakini haiko njoo alimuua. Sasa nani njoo alimuuaka?
Bo wale wenye balibaua ni ba mingi kusudi mimi nilikuwa sielewe.
Haukukwaka.
Sikukuwaka ile wakati
Jambo mzee wangu. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo sana. Jina naitwa kwa jina la Uzima Bora.
Papa Uzima.
Oui.
Bora uzima. Bora uzima kuliko bora kukufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mbona kuna mpanga mkono?
Hii mkono ni hii mpanga ni ya kwenda kukata mti ya kujenga nyumba.
Unakata fene.
ya kazi.
Ni zani ya fene.
Ni ya kazi.
Na uko mkazi hapa Bwiriza.
Niko mkazi wa hapa Bwiriza Ndololire.
Ndolelire cha magabo. Unaingia mkanisa gani?
Mbo kwa leo singie mkanisa, naona kama kanisa za leo ni mchanganyiko tu.
Kweli? Sawa, kisi ni mchanganyiko. Unajua Yesu?
Anamjua zaidi.
Nani alimuuaka?
Mwenye alimuua ni Pilato.
Pilato.
Alimsukuma kwa Herode wakamuua.
Me haiko make haiko Pilato tena, ni Herode ndio alimuua.
Mmekuwa juu ya dhambi zetu.
Njoo mwenye alikufa.
Maana si wanadamu ndio tulimuua.
Aha, alikufa juu ya nini?
Juu ya dhambi zetu.
Sasa mimi na wewe tulikuwa kile wakati.
Hatukukuwaka, tumeherite kizazi ya Adamu na Eva, kwa sababu tunatoka kwa kizazi ya Adamu na Eva, tunavala ile dhambi.
Uko na miaka ngapi? Sasa Yesu alikuwa kwa wakati wa damu za Eva wala wakati ya apres mtume gani Yesu akafika?
Hapana, Yesu kama kulikuwa Adamu na Eva, yeye alikuwa iko yeye, kwa sababu aliitiwa Mungu. Ni Mungu ule ule, kwa sababu alisema ni Mungu.
Ha?
Ndio Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu tena?
Acha nikueleze kidogo. Kama vile Yesu ni Mungu, Mungu alikuwa ameona hataendelea kuangamiza dunia. Unanisikia?
Ndio nakusikia, lakini si yakuelewa.
Na wakati aliona dunia haitakuwa, akasema hapana, nimeumba mbingu na dunia, na inalomba nimuumbe Adamu na mtu. Nimuumbe mtu kwa mfano wangu, yani kwa mfano wetu, akamuumba Adamu.
Wangu.
Unaona? Wakati sasa aliumba Adamu na Eva, kizazi kakua. Wakati kizazi kakua, jua tutaenda kwa ile yote, tukashuka sasa kungambo ya wanadamu kusudi si tukue. Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Na kusudi yeye akufe.
Lakini pale hayanieleza mwenye alimuoaka.
Ngoja nikwambie, Yesu Mungu akavala mwili kwa sababu haiko na uwezo wa kutoa na kutoa. Akavala mwili akashuka.
Sasa ile salivala mwili make mbinguni kulibakia vile.
No, so unajua yeye ni mwenye nguvu.
Iko na moyo ngapi maki?
Sikuko wa nani wa nani wa malaika.
Make ile dunia ile wakati alikuwa ku dunia akayachaba malaika ba gouverne.
Wa ndio.
Sasa niambie. Uko miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 40 na.
40 na. 40 na.
Iko vile.
Na Yesu tangia alikufia mpaka leo kushafika miaka ngapi?
Iko miaka mingi zaidi.
Sasa ai alikufa kwa dhambi zetu mimi. Maana sasa mimi na wewe tukakufa, tuna tu mbinguni direct sio kufia dhambi zetu.
Hapana. Kama alikufa juu ya dhambi zetu. Unaona kwa leo dunia ingali inaendelea kuangamia kwa sababu tunaendelea kutumika muhali ya giza. Tuko na macho mbili lakini haioni, tuko vipofu. Na kama tukikufa leo hatukujitakasa tutakufa ni ile ile dhambi. Alafu wakati tungali
Sasa ndio maana ule katala nda mimi naelewa jana ukatala nda mkanisa Papa Borozima. Tunakushukuru basi kwa mtu anatupatia na Mungu akurehemu na kurudi tena mkanisa. Kwa majina anakuita nani?
Moizi.
Moise. Unaingia mkanisa gani?
CEPAC.
CEPAC. Sasa dimanche ulikuwa kanisa? Au kukua kanisa? Jua nini?
Kazi.
Kazi zilikuwa za mingi pale. Unajua Yesu?
Ndi.
Nani aliua Yesu?
Mwalimu Yoka.
Mwenye alimuuaka.
Ni Yuda.
Yuda. Yuda alimuuaka Yesu. Sasa kanisa wanakuambia Yesu alikufa juu ya nini?
Yesu alikufa juu ya dhambi zetu.
Mie na wewe. Maana mimi na watu walikuwa ile wakati.
Sie binadamu walikuwaka.
Na binadamu wengine.
Na sisi
Na haiko mie alele padri na wewe Moise. Si vile?
Ndio.
Mimi sikukwaka. Sasa na ulikuwaka. Si bana kuelezea.
Hapana. Nishaviona na mimi.
Uitaka iona kwenye Yuda na wa Yesu. Jambo papa.
Jambo.
Kama jina wanakuita nani?
David Habichuti.
Wanakuita Papa David. Unaingia mkanisa gani?
CEPAC.
Uko na bibi na watoto. Sasa ngoja nikuulize, nani aliua Yesu?
Ni wakuhani.
Bakuhani. Bale bakuhani.
Wakuhani.
Oh, makuhani di. Bakuhani watu wabaya.
Babaya sana.
Bali wa Yesu. Na sasa Yesu alikufa juu ya nini sasa?
Juu ya dhambi zetu.
Ona sasa dhambi zangu mimi na wewe tulikuwa.
Bazazi yetu wenyewe balitutanguliaka na saa hii.
Na saa hii bangana kufa juu ya zambi zetu.
Alikufaka moya tu.
Mumo. Kisha sasa Yesu alikuwa wapi? Alikuwa Galilea, Yerusalemu, Chaka, Kampala, Chegegwa.
Yesu alikuwa Nazareti.
Nazareti. Kisha sasa kisha ayaka kufia mazambi za mtu wa Chaka.
Ndio kwenye amezaliwa. Mbo sasa kukufa juu ya upendo yake tu.
Ayaka kufia mazambi za mtu wa Mwafrika. Ma Yesu nana alikuwa masifa.
Ni upendo tu.
Upendo hai. Si masifa ile Yesu alikuwa nayo.
Upendo.
Iko kufia mazambi anijue atujuane na kufia zambi zangu.
Anakujua.
Yesu ni masifa.
Anakujua.
Anapenda jipendekeza.
Anakujua sana roho.
Unaya paradiso.
Paradiso. Mbo, kuna paradiso mbili.
Ngoko ya kwanza.
Paradiso ya duniani na paradiso ya mbingu.
Sawa, niambia sasa ya duniani na kwa kai. Papa David, cheka na City Cobra TV, acha watuambie paradiso ya kwanza inakuwa wapi? Paradiso ya kwanza inakuwa wapi?
Iko hapa kwa dunia roho.
Na ya pili.
Na ya mbili iko mbinguni.
Mbinguni ni wapi? Ni kule.
Mbo, mbinguni yapasha kuwa ni juu.
Yulu. Lakini karuka hivi mimi nenda mbinguni.
Kama pesa ntero bado kuisha hauyapanda.